Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka watendaji wa serikali wanaotoa huduma katika viwanja vya ndege vya kimataifa vya Abeid Amani Karume waende na kasi ya wawekezaji kwa kuimarisha huduma kwa wageni wanaoingia na kutoka nchini. Amesema hayo alipokuwa akizindua maduka na huduma zinazofanywa na makampuni ya kimataifa ya Dnata kwenye jengo jipya la uwanja wa ndege wa kimataifa Terminal 3.
Ni imani yangu kwamba mtaendeleza jitihada hizi ili tuweze kufikia viwango vinavyotarajiwa. Hapa napenda kutoa agizo maalum kwa taasisi zote zinazofanya kazi katika uwanja huu wa ndege wa Abeid Amani Karume. Kama tulivyoona kwa upande wa huduma hizi nyingine ambazo zinatolewa na wenzetu hawa tulioingia nao mkataba, upande wetu sisi kama serikali hatuna budi na sisi kuendana na viwango hivi ambavyo tunaviona hapa. Na hapa nawaagiza idara ya uhamiaji, bado tuna kazi ya kufanya kupunguza muda ya wasafiri wanaokaa uwanjani kabla hawajatoka. Tumeambiwa hapa katika taarifa ya waziri kwamba kuna mpango wa kuongeza vizimba, kuna mpango wa kuhakikisha kwamba mfumo wa kielektroniki wa uhamiaji unafanya kazi vizuri zaidi, au sasa wakati umefika washirikiane na wadau wetu hawa kuangalia mfumo bora zaidi ili wageni wasikae muda mrefu katika uwanja huu wanapowasili. Vile vile niwatake Mamlaka ya Mapato Tanzania nao waongeze bidii katika kuhakikisha shughuli zao zinakwenda kwa haraka kama inavyotakiwa. Watu wa afya walioko hapa pamoja na mabenki yanayotoa huduma hapa. Kwa upande wetu, upande wa serikali, lazima na sisi tufanye vyema zaidi ili tuendane na huduma zinazotolewa na wenzetu hawa waliotoka nje ya nchi.
Aidha, amesema kuwa serikali imefanya uamuzi sahihi wa kushirikiana na makampuni binafsi kutoa huduma katika viwanja hivi, hali inayosaidia kuimarika kwa serikali kuongeza mapato yake, ambapo amesema serikali inajivunia mafanikio makubwa ya kuimarisha uchumi wake na kueleza kuwa mwaka jana idadi ya abiria ilifika milioni 1.8 ukilinganisha na milioni 1.3 kwa mwaka 2021, ambayo ni ongezeko la asilimia 38 ambayo ni kubwa zaidi kuwahi kutokea Zanzibar.
Uamuzi wa serikali wa kushirikiana na makampuni haya yenye hadhi duniani, utaalamu na uzoefu mkubwa wa uendeshaji na utoaji wa huduma katika viwanja vya ndege mbalimbali duniani umesaidia sana kuboresha huduma zetu katika uwanja wetu huu na kuuweka katika hadhi ya juu ya viwango vya kimataifa. Hivi sasa tunajivunia mafanikio makubwa tuliyoyapata katika uimarishaji wa huduma za kiwanja chetu cha kimataifa cha Abeid Amani Karume, ikiwemo ongezeko la safari za moja kwa moja, yani direct flights, za mashirika mbalimbali ya ndege za kimataifa. Takriban hivi sasa mashirika ya ndege yapatayo 34 yanafanya safari zake kuja Zanzibar kwa kutumia kiwanja hiki. Aidha, hivi sasa Zanzibar tunashuhudia ongezeko kubwa la watalii na abiria wengine kuja hapa kwa kutumia usafiri wa anga na kupitia katika jengo letu la Terminal 3.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amesema kuwa maamuzi ya serikali kuingia mkataba na makampuni haya ni sahihi, kwani imelenga kutatua changamoto zinazokuwa zinawakabili huko nyuma, kwani hali zilikuwa haziridhishi kama hapa anavyoelezea.
Maamuzi ya serikali ya kuingia katika mikataba hii na Emirate Group ni sahihi na yanalenga kutuondoshea changamoto nyingi zilizokuwa zinatukabili katika uwanja huu huko nyuma. Ni kweli kwamba hali ya huduma katika uwanja wetu huu kwa siku za huko nyuma zilikuwa haziridhishi hata kidogo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Dnata Group na mwakilishi wa SEGAP wamesema kuwa wanaimani kwamba uwekezaji wao, dhamira yao ya usalama na ubora wa huduma utatoa mchango chanya katika sekta ya usafiri, utalii na biashara hapa Zanzibar, na watahakikisha wanatoa huduma za kiwango vya kimataifa.
Is the growing travel demand to Zanzibar, and our challenge as a team, as an airport community, Is now to keep the passengers' experience improving while welcoming more and more visitors.
To date, our investments have created some 500 direct jobs, offering the local talent and great opportunities for their careers in aviation, food and beverage, and retail. Our teams are passionate about excellence and have global experience in providing best-in-class ground handling, airport hospitality, food and beverage, and duty-free services. Our aim is to deliver consistent quality and the highest level of safety at every stage of the airport journey.
Kupitia uwekezaji wa kampuni hizi tatu, vijana zaidi ya 600 wamepatiwa ajira kwa maslahi yanayoridhisha, pamoja na wengine 400 wa Kizanzibari wanaotoa huduma mbalimbali katika viwanja hivi vya ndege wamepatiwa mafunzo na kampuni ya dnata kuhusiana na utoaji wa huduma bora kwa wageni, yaani customer care. Kampuni hizi tatu zinazoungana na mamlaka ya usafiri wa anga Zanzibar ZAA ni dnata, Emirate Leisure Retail na Segap. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari.